Kampuni inapodhihirika kwamba imefanya tofauti na malengo yake ya kuianzisha, sisi tunachukua hatua gani? Hasa hasa katika swala zima la leseni yake. Unajua sisi kama BRELA tunachofanya ni mandate ya BRELA ni kuisuspend ile leseni yake, lakini huwezi ukaisuspend tu, ni lazima umwandikie, kwa sababu kuna haki pia za kumsikiliza yule ambaye ni mtuhumiwa. Kwa hiyo lazima tunawaandikia barua, tunamwambia respond within 7 days. Akirespond and then sisi tuna suspend. Powers za kufuta leseni ni za Mheshimiwa Waziri. Lakini pia kufuta leseni kuna gharama zake, kwa sababu unaweza ukaifuta leseni, sasa wale ambao wamedhulumiwa na hiyo kampuni haki zao zitasimama vipi? Kwa sababu huwezi ukaipeleka mahakamani maiti, kwa sababu unapokuwa umeifuta kampuni maanake umeiua kampuni. Sasa lazima iendelee kuwepo ili iwe na nguvu ya kisheria sasa kwenda mahakamani. Ukifanya kinyume cha hapo, basi hata wale ambao wamedhulumiwa na kampuni husika basi watakuwa wanapoteza pia haki zao. Na kuna swala lingine liliulizwa kwamba nini haki ya hao ambao wamedhulumiwa, kwa maana kwamba waliingia kwenye hizo pyramid schemes na wamedhulumiwa hela zao. Sasa sisi kama BRELA unajua kwanza kisheria pyramid scheme ni biashara ambayo sio halali kisheria katika sheria za Tanzania. Kwa maana hiyo sasa kuna watu wengine wanasema sasa fidia yao itakuwaje, kwa maana kwamba labda wafidiwe na serikali. Unajua uovu haulipwi kwa uovu. Huwezi kwenda kaunta za polisi pale ukasema bwana, mimi nina SMG nimekuja kuwauzia polisi, au na bangi nimekuja kuwauzia polisi hapa kwenye kaunta za polisi, kwa sababu yani huwezi ukatoa hela kulipia kitu ambacho ni haramu. Hao ni wahalifu kama walivyo wahalifu wengine. Kwa hiyo ni masuala tu ya vyombo vifanye kazi yake, na kwa vile tayari tumeshatoa taarifa polisi, nadhani kuna taratibu sasa ambazo ni za kipolisi. Kama watafikishwa mahakamani, basi hilo ni swala ambalo liko upande wa mamlaka nyingine ambayo sisi hatufiki huko. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kutoa taarifa.